Mnamo tarehe 25 mwezi huu kuna mzee mkaaji wa Kambi Garba within Isiolo North Sub County ambaye aliweza kutupasha habari kupitia njia ya simu kwamba kuna waizi walivamia boma lake hapo Kambi Garba na ambaye walikuwa alishuku wa kutoka eneo ya Samburu, na kwamba walikuwa takriban kama 30 hivi wakiwa na bunduki na wakaweza kuiba mifugo yake wa ng'ombe ambaye alisema ni walikuwa ng'ombe 100, na pale walipiga risasi na wakaweza kumuua mfanyikazi wake ambaye alikuwa anaitwa, alitupea jina kwamba anaitwa Alio. So tuliweza kurespond kwa haraka hiyo usiku na tukaungana na ile jamii na kwenda kujaribu kukabiliana na wale wezi wa ile mifugo. Tukakabiliana usiku yote mpaka asubuhi kesho yake. So tuliendelea na kufuatilia hiyo mifugo. Jana karibu mwendo ya saa 8 tukaweza kukabiliana na timu moja ya wale waizi, ambapo tulifanikiwa kurudisha ng'ombe sita ambaye tumeweka kwa kambi yetu ya Astu pale Mlango, tukisubiri kukabidhiana kwa mwenyewe. Sasa hivi tunapoongea, security teams are on the ground. Tunashuku kwamba mifugo iligawanyishwa, ingine ikaelekezwa pande ya Tasia na ingine ikaelekezwa pande ya Garendale. So tuko na security teams ambayo wanafuatilia as we are talking. Niko na maofisa wa anti-stock theft unit kutoka Mlango, niko na officers wa General Service Unit kutoka Watabidi, niko na officers wa Rapid Deployment Unit ama RDU kutoka Mbataru, na askari wa Isiolo Police Station, askari wa Kulamawe Police Station na wale askari wetu wa ziada ambaye tunawaita NPR. So tunatumai tutaweza kupata mafanikio turudishe mifugo. Kila siku tuko na patrol kulingana na maeneo ambayo tunashuku wahalifu wanaweza kuwa wanapitia kwenda kutekeleza njama zao, na vile vile usiku tunatuma watu kwenda kuweka usalama ama kufanya kutegea wale wahalifu kama wataweza kuwa wakipitia mle wakielekea kuiba mifugo. Ni vile tu wale ni binadamu kama sisi, wanatumia akili. Siku hizi iko technology, labda wako na wale wanawasaidia kuwaelimisha mahali movement zetu. Lakini naweza sema kwa kama takriban miezi mitatu minne hivi tumekuwa na usalama kiasi, si kama mbeleni vile wizi ilikuwa imefanyika mara kwa mara. Jambo lingine tumeweza kuona ni kwamba saa zingine wanajaribu kuelekea zile mahali hatujatarajia kama imekuwa ni eneo za mawizi ya ng'ombe. Kwa mfano hii imefanyika hapa Kambi Garba, imekuwa ni muda hatujapata ripoti ya wizi Kambi Garba. Sana sana imekuwa ni maeneo ya Meru huko upande ya Tigania na Buuri East. So tuko macho na tunajaribu kupata habari, tumejaribu kuweka network to enlarge our network ndio tuweze kupata habari kutoka maeneo yote, na tukipata, tukijua mahali labda wanaelekea ama tukijua mahali wanapanga njama zao, tunaenda na kuwatimua.